Jambo kanisa la Bwana.
Hello, Church of God.
Ninayo furaha sana kupata neema ya kuwa mbele za macho yenu siku ya leo.
I'm joyful. I'm joyful that I've received the grace to be here.
Na ninapopata huduma huwa ninajisikia kuimba kwa sababu naona sifa huwa inagusa.
Every time I receive the ministry, I feel like singing because it touches me.
Kabla ya kuingia katika neno ninahitaji niimbe kidogo kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Before we start the word, I will sing first.
Unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kupokea utukufu. Umekubali kutoa damu yako ukamnunulia Jehova Mungu watu wa kila kabila na taifa wastahili utukufu. Unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kupokea utukufu. Umekubali kutoa damu yako ukamnunulia Jehova Mungu watu wa kila kabila na taifa wastahili utukufu. Gharama ya ukombozi ilikuwa ni kuu, kutoa uhai kukomboa wanadamu. Hakuna aliyesubutu kuvunja mihuri ya hukumu ya Mungu. Mbingu nzima yote ilinyamaza kimya, malaika wenye nguvu walijificha, duniani na kuzimu ni tetemeko. Yesu ukajitoa. Mbingu nzima yote ilinyamaza kimya, malaika wenye nguvu walijificha, duniani na kuzimu ni tetemeko. Yesu ukajitoa. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kupokea utukufu. Ukamnunulia Jehova Mungu watu wa kila kabila na taifa wastahili utukufu. Hata viumbe visivyo na uhai vilitishika, jua, mwezi na nyota vilitiwa giza, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, lakini Bwana Yesu hukurudi nyuma, ulikaza uso wako kama gumegume, wala haukuzuia watu waliozing'oa ndevu zako. Ulinyenyekea kama kondoo wa machinjoni, hakuna aliyekusaidia. Ulikaza uso wako kama gumegume, wala haukuzuia watu waliozing'oa ndevu zako. Ulinyenyekea kama kondoo wa machinjoni, hakuna aliyekusaidia. Kazi ya ukombozi uliifanya peke yako, hata mitume wako walikimbia. Simoni Petro naye alikukana, ukabaki peke yako. Hata Simoni Mwafrika Mkirene kalazimishwa bebe msalaba, alipotua naye akatoweka, ukabaki peke yako.
Kazi ya ukombozi uliifanya peke yako, hata mitume wako walikimbia. Simoni Petro naye alikukana, ukabaki peke yako. Hata Simoni Mwafrika Mkirene kalazimishwa abebe msalaba, alipotua naye akatoweka, ukabaki peke yako. Niache mimi nikuabudu, kwa kuwa wewe unastahili Yesu, hakuna aliye kusaidia kunikomboa mimi. Niache mimi nikuabudu, kwa kuwa wewe unastahili Yesu, hakuna aliye kusaidia kunikomboa. Unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kupokea utukufu. Umekubali kutoa damu yako ukamnunulia Yehova Mungu watu wa kila kabila na taifa, wastahili utukufu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Haleluya. Leo siku njema
Today is a great day
ambayo Bwana amefanya kwa ajili yetu.
that God made for us.
Tutasoma neno letu katika Zaburi,
We're going to read our word from Psalms,
ya Zaburi ya 11
Psalms 11
na mstari ule wa 3.
and verse 3.
Nasoma katika jina la Bwana. Zaburi 11 na mstari wa 3. Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki anaweza kufanya nini?
When the foundations are being destroyed, what can the righteous do?
Ninarudia. Wakati misingi imeharibiwa, mwenye haki anaweza kufanya nini?
When the foundations are being destroyed, what can the righteous do?
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Kila mtu amgeukie jirani yake amuulize hili swali.
Turn to your neighbor and ask them this question.
Wakati misingi imeharibiwa,
When the foundations are destroyed,
mwenye haki anaweza kufanya nini?
what can the righteous do?
Hilo ni swali na ndilo somo tutakalojifunza siku ya leo.
That's the question and that's the theme of today.
Na ndani ya hili somo
And within this teaching, and we're going to receive the answers.
tutakwenda kupokea majibu. Na ndani ya yale majibu tutakwenda kuona vitu vinne.
And then within the answers, and we're going to see four things.
Kitu cha kwanza tutaona wajibu wa mwenye haki.
I will see the responsibility of the righteous
Kitu cha pili tutaona lengo la wajibu wa mwenye haki.
and the target of the responsibility of the righteous.
Na kitu cha tatu tutakwenda kuona gharama ya kuwa mwenye haki.
And the third, we're going to see the price of the righteous.
Na jambo la mwisho tutaangalia ahadi za Mungu kwa mwenye haki.
And we're also going to see the promises of God to the righteous.
Maandiko yanauliza, wakati misingi imeharibiwa,
The scripture asks, when the foundations are destroyed,
mwenye haki anaweza kufanya nini?
what can the righteous do?
Kwa nini hawakuuliza wakati misingi imeharibiwa,
Why didn't they ask? When the foundations are destroyed,
fundi muashi anaweza kufanya nini?
what can the architect do?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajua anayeweka msingi ni fundi muashi, mjenzi, wale wajenzi.
Praise the Lord. We know who the person that's going to place the foundation is the architect.
Hii nyumba imejengwa juu ya msingi.
This building is upon the foundation.
Mnara huo unajengwa juu ya msingi.
The temple is upon the foundation.
Lakini maandiko yanauliza misingi inapoharibiwa mwenye haki atafanya nini?
But But the scripture is asking, when the foundations are being destroyed, what can the righteous do?
Hii
These
misingi anayozungumza mwandishi si misingi ya nyumba wala misingi ya mnara.
This foundation the author is talking about is not the building foundation.
Lakini anachotaka kuzungumza
But what he is trying to communicate
ni maadili ya kimungu katika jamii.
is the things of God in the generation.
Wakati maadili ya kimungu katika jamii yameharibiwa,
When the things of God are being ruined, you as the righteous,
wewe kama mwenye haki unaweza ukafanya nini? Ndio swali tunaulizwa.
what can you do? And that is the question that is being asked.
Kanisa sisi ni wenye haki.
The church
Kanisa sisi ni wenye haki.
is of the righteous.
Kwa maana maandiko anasema kwamba kanisa ni nguzo iliyo imara, na tena kanisa ni msingi ulio wa nini?
The scripture said that the church it
Wa kweli.
is the true foundation.
Tunaulizwa wakati misingi, wakati maadili ya kimungu yameharibika katika jamii, sisi wenye haki tunaweza tukafanya nini?
We are being asked, when the foundations, when the things of God are being destroyed in the generation, what can we do?
Ndio swali tunayokwenda kuulizwa.
And that is the question we're being asked.
Tulisema tutaona mambo manne ambayo ni majibu ya hili swali.
We said that we're going to see four things that's going to answer the question.
Jambo la kwanza ni wajibu wa mwenye haki.
The first thing is the responsibility of the righteous.
Wajibu wa mwenye haki
And the responsibility of the righteous, the first,
wa kwanza ni kusimama katika haki bila kuyumbishwa.
is going to stand in the truth without,
Kusimama katika haki bila kuyumbishwa.
they're going to be stand in the truth without being shaken.
Ukisoma katika Danieli sura ya 3, uandike sura ya 3 nzima.
When you read in Daniel chapter 3, the whole chapter,
Na wale wanaoandika waandike na Esther sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 4.
and also Esther 3, 1 to 4.
Na Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28 hadi 29.
And Acts of the Apostle 5,
Katika Danieli sura ya 3
in the book of Daniel chapter 3,
tunakwenda kuona mfalme Nebukadneza
we're going to see the king Nebuchadnezzar.
alisimamisha sanamu,
He created an idol, and then he announced,
akatoa tangazo ya kwamba kila mtu aliye katika milki yangu
anybody that is within my sovereignty,
inatakiwa atakaposikia zeze zinapigwa, santuri zinapigwa, ainamie nini? Sanamu.
whoever is going to hear the rings or the announcement is going to bow on the idol.
Lakini mwenye haki Danieli,
But the person, the righteous Daniel,
wakati zeze zinapigwa, vinubi vinapigwa, yeye alifungua madirisha akaanza kumwabudu Mungu wake aliyeumba mbingu na nini na nchi.
when the announcement was made, he opened the window and started worshiping his God that created the heavens and the earth.
Hakuyumbishwa, alisimama katika nini?
He was not shaken.
Katika haki.
He stood in the right, in the truth.
Pamoja na kwamba kulikuwa masharti ya kwamba atakayevunja atatupwa katika nini? Tanuru la moto.
They
Danieli alisimama nini? Imara.
were also intimidated to be thrown in the fire if they did not bow, but he stood still.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Katika kitabu cha Esther
In the book of Esther,
ile ambayo tumesoma, tumesema kuna habari za kupandishwa cheo kwa Hamani.
the one that we spoken of, there was a promotion of Haman.
Hamani alipopandishwa cheo,
When Haman was promoted,
mfalme alitoa amri ya kwamba
and the king gave a law,
kila mtu ambaye yuko mlinzi katika eneo la kifalme,
anybody that is a gatekeeper,
Hamani anapopita inatakiwa kila mtu asujudie mbele ya nani? Hamani.
they must worship Haman as he passed.
Lakini mtu mmoja anaitwa Mordekai
But the one person called Mordecai,
hakusujudia hata siku moja mbele za nani? Za Hamani.
he never bowed to Haman.
Wenzake walipomuuliza kwa nini hausujudii, akasema mimi ni Myahudi.
When his colleagues asked him, why aren't you bowing?
Kwa nini anasema yeye ni Myahudi?
He said, I'm a Jew.
Myahudi anajua kwamba astahilie kusujudiwa ni Mungu pekee.
Did you understand that they cannot bow before anything else other than God himself?
Hakuyumbishwa. Hakuyumbishwa, alisimama katika haki.
And he was not shaken. And he stood in the truth.
Matendo ya Mitume, tuisome ile Matendo ya Mitume.
And the book of Acts of Apostles, we're going to read the Act of the Apostles.
Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 28 hadi 29.
Act of the Apostle 5, 28, 29.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28 hadi 29. Aliye tayari anaweza akasoma.
Matendo 5:28-29, neno la Mungu linasema akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu na damu yenu, na mnataka kuileta samani kidogo, mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yenu. 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Makuhani wanaambia mitume,
The elders are telling the apostles, we warn you and give you orders
tuliwaonya kwa nguvu, msifundishe kwa jina hili.
not to teach on this name,
Jina la nani? Lakini ninyi mmejaza Yerusalemu yote mafundisho yenu, na tena mmekusudia kuleta damu ya mtu huyu juu yetu.
but you have filled Jerusalem with your teaching
Mtu huyu nani?
and are determined to make us guilty of this man's blood.
Yesu. Petro na wale mitume wengine wakajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko nini?
And Peter and the other apostle respond, we must obey God rather than human being.
Wanadamu. Kipindi hicho Yakobo ameshafanya nini? Ameshakatwa nini? Kwa ajili ya ushuhuda wa jina nani?
In that time,
Lakini mitume anawaambia inapaswa tumtii nani? Mungu kuliko nini?
and the apostle are saying that we must obey God instead of human being.
Wanadamu. Sasa misingi
So the foundation
imeharibiwa.
has been destroyed.
Misingi imeharibiwa.
The foundations have been destroyed.
Wewe kama mwenye haki umesimama katika haki?
You as the righteous, have you stood? Have you stood in the truth?
Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the Lord Jesus.
Misingi imeharibiwa katika nyanja zote.
The foundations have been destroyed in everything.
Sheria nyingi zinazowekwa ni za kuharibu misingi ya kimungu ndani ya nini? Ya watu.
And all the laws that being passed are destroying the foundations in God, in people.
Je, umeridhia? Mwenye haki umeridhia?
As the righteous, have you been, have you accepted or have you agreed with all the laws?
Umekubaliana na hizo zote sheria zinazowekwa za kuharibu misingi ya kimungu ndani ya jamii?
Because they're destroying all the truth of God in the generation.
Ni wajibu wako kusimama katika nini? Katika haki.
And you must stand in the truth, in the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jambo la pili katika wajibu wa mwenye haki ni kusema kwa ujasiri bila uoga.
And second thing, and the responsibility of the righteous, you must speak boldly without fear.
Kusema kwa ujasiri bila woga.
You must speak boldly without fear.
Mwenye haki anatakiwa anapoona misingi imeharibiwa
Or with the righteous, when they see that the foundations have been destroyed, they must speak boldly without fear.
aseme kwa ujasiri bila woga. Ukiangalia katika Wafalme, samahani, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, wala wanaoandika waandike.
And when you look in 2 Timothy 4, 1 all the way to 2.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa pili.
2 Timothy 1, 4, no, 1, 4.
Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Chapter 4, verse 1 to 2.
Na Wafalme wa kwanza
And the First Kings
sura ya 16 mstari wa 31 hadi 33.
16, 31 all the way to 35.
Sura ya 18 mstari wa 16 hadi wa 18.
18, 31 to 35.
Tusome Timotheo.
Let's read 2 Timothy.
Timotheo wa pili sura ya 4
2 Timothy chapter 4,
mstari wa kwanza hadi wale wa pili.
1, verse 1 to 2.
Timotheo wa pili sura ya 4,
Sura ya 4 mstari wa kwanza.
sura ya 4 mstari wa kwanza na Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Paulo anamwambia Timotheo,
Paul is telling Timothy,
ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo atakayehukumu watu wote,
I'm giving you the order in the presence of God and Jesus Christ who will judge in the dead.
ulihubiri neno wakati unaokufaa
You must preach the word in season and out of season.
na wakati usiokufaa. Anamwambia onya,
And he said, warn, rebuke, and then also instruct in patience.
kemea, karipia kwa uvumilivu.
In patience.
Lakini sasa utakuta wenye haki
But you find the righteous,
tunaojiita kwamba sisi ni wenye haki,
those who called ourselves the righteous,
tuna mambo mengine tunakaa kama vile alivyokaa Eli.
we just stand quietly.
Eli anakuja kuambiwa watoto wako wako wanazini na wanawake hekaluni.
We just stand quietly like the Eli, and he did not rebuke his children.
Eli anakosa kukaripia, Eli anakosa kuonya.
He did not warn his children.
Wenye haki tumekaa.
The righteous are quiet.
Wengine wenye haki wanasema watoto wa Marekani, watoto wa Marekani, watoto wa Marekani ndio wanakufanya wewe uwe mtoto wao wazazi.
And the other people are saying the children in America. The children of America doesn't mean they must be parents and you might be a child.
Maandiko anasema onya,
The Bible says warn,
karipia.
rebuke, and instruct.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the Lord Jesus.
Mwenye haki lazima aseme kwa ujasiri.
The righteous, it must speak boldly.
Katika ule Wafalme wa Kwanza ambao tumesema kuna habari za Nabii Eliya
And the first Kings that we spoke of, and we see the story of Elijah.
na Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu baada ya kuoa mwanamke wa taifa lingine,
When we saw the king marrying another tribe,
alimshawishi Mfalme Ahabu kuanza kuabudu miungu ya Baali.
and we see that they started instructing him or advising him to worship idols.
Mfalme Ahabu akajenga mpaka mahekalu ya miungu ya Baali.
And he started building temples for idols.
Mfalme Ahabu akashawishi jamii nzima ya Israeli kuanza kumwabudu Baali badala ya kumwabudu Jehova.
And he also instructed the whole nation to bow and idolize the nation.
Nabii Eliya alikwenda kumwonya Mfalme Ahabu,
And then Elijah came and warned the king.
lakini Mfalme Ahabu hakusikia.
But the king did not listen.
Kupitia kinywa cha Nabii Eliya, Mungu akamwambia Ahabu, miaka 3.5 Israeli hakutanyesha mvua, kwa maana umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
And the prophet Elijah told him, and for 3 years and a half there won't be any rain because you have you have contradicted.
Mungu akamwambia nenda ukafichame kwenye kijito cha Kidron.
And then go on the mountain.
Alifichama kule muda wa hiyo yote miaka akiwa analishwa na kunguru, anamletea mkate na nyama kila siku.
And he was being fed by the birds for the 3 years, and Israel is suffering and is suffering with hunger, and for 3 years and a half.
Israeli huku iko inafanya nini? Wanateseka na njaa miaka 3. Lakini siku sasa alipokwenda kukutana na Mfalme Ahabu,
But the next time he went and met with the King Ahab,
anaomba kukutana na Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu anamwambia, ni wewe Eliya mtaabishaji wa taifa.
and the king told him, now is he you, prophet of Elijah of the nation?
Eliya alimwambia Ahabu, mimi si mtaabishaji wa taifa, wewe ndiye unayetaabisha nini taifa, kwa maana umeacha sheria za Mungu na kuongoza taifa katika kuabudu miungu.
I'm not the one destroying the nation, but you are the one destroying the nation because you are idolizing idols, foreign idols.
Wewe ndiye mtaabishaji, mimi si mtaabishaji.
I'm not destroying the nation.
Alisema kwa nguvu bila nini? Bila woga.
And he spoke with boldness without fear.
Mwenye haki, umefungwa kinywa, hauongei, unakuwa unaona vitu tu vinapita tu vinapita, unakaa bila kuongea.
The righteous. You have closed your mouth. You see things, that you do not speak.
Katika nyumba yako unakuta tu mke wako anafanya vitu, unanyamaza tu.
In your house. You see your wife doing something, you don't speak.
Watoto wanafanya vitu, mwenye haki unanyamaza tu.
The righteous, you see your children.
Mume wako anafanya vitu, mwenye haki umenyamaza.
The righteous, you see your wife.
Unanyamaza kwa nini? Wewe ni mwenye haki.
Why are you being quiet?
Mungu anamwambia Nabii Ezekieli, nimekufanya kuwa mlinzi wa taifa.
And God said, Prophet Ezekiel, you're going to be the protector, the security of the nation.
Nimwambia hapo mtu mbaya hakika utakufa, na wewe usipompa maonyo atakufa na dhambi zake, na damu yake nitataka juu ya mikono yako.
If you do not warn them, the blood is going to be on you.
Wenye haki wengi mtabeba damu za watu wengi wanaotakiwa waonywe, washauriwe.
And if you do not warn them, we might take curses of those who are supposed to be warned.
Kwa nini tunapoteza nafasi?
Why? Why are we losing our place?
Kanisa limepoteza nafasi.
Why are we losing our place?
Kama wenye haki, kanisa tumepoteza nafasi.
As the righteous, the church has lost its place.
Kwa nini tunyamaze kwa mambo mengine ambayo si sahihi?
Why are we being quiet for other things that are not pleasing to the Lord?
Tunyamaze kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wimbo mmoja wa wokovu unasema kwamba
There's a hymn song that says,
ikiwa ndugu hawakuoni, nenda upesi shambani mwake.
if the neighbors,
Bwana anayetazama wewe anafanya nini? Anampenda nini? Mwaminifu.
he loves the righteous and the faithful.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ndugu hawakuoni,
If the neighbors are not seeing you, or the families, the relatives, Go in the farm, in their farm.
nenda upesi shambani mwake. Usiangalie watu wakuone.
You make sure people don't please people.
Usiangalie ufurahishe watu. Wewe angalia connection yako na nani?
Just look at the connection you have with God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia connection yako na Mungu. Simama pamoja na nani?
Look at the connection with you and God.
Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naingia katika jambo letu la pili.
And we enter in the second response.
Lengo la wajibu huu wa mwenye haki, lengo la wajibu wa mwenye haki.
The responsibility or the target of the righteous.
Tutasoma katika
We're going to read in Jeremiah.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7, tunaruka ule wa 10. Yeremia sura ya 7
Jeremiah chapter 7,
mstari wa kwanza sura ya kwanza samani. Sura ya kwanza mstari wa 7.
chapter 1, verse 7.
Alafu tutaruka mstari ule wa 10. Inasema hivi.
And we go.
Sura ya kwanza mstari wa 7 inasema hivi. Lakini Bwana akaniambia,
This is what it says. But the Lord said to me,
usiseme mimi ni mtoto mdogo tu.
do not say I am too young.
Utaenda popote nitakapo kutuma na kunena lolote nitakalo kuagiza.
You must go to everyone I send you to and say whatever I command you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mstari wake wa 10
And verse 7,
anasema hivi.
he says this.
Tazama leo
See, today
nimekuweka juu ya mataifa na falme
I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down and to destroy and to overthrow, to build and to plant.
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hili ndio lengo la wajibu wa mwenye haki.
And that's the target or the intention of the responsibility of the righteous.
Umepewa wajibu wa kusimamia haki, kusimama katika haki.
You must stand in the truth.
Umepewa wajibu wa kusema wakati haki inapopindishwa, pale inapotakiwa kusema hapana, unatakiwa useme hapana.
When have you stood in the right, in the truth? If it say the truth says no, you're supposed to say no.
Sasa lengo la hiyo ni nini?
What is the target?
Kung'oa,
Is to uproot, to tear down, to destroy, and overthrow everything that is wicked in the nation.
kubomoa, kuharibu na kuangamiza maadili maovu ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza maadili maovu ndani ya nini?
To uproot, to tear down, to destroy, and to overthrow all the wicked in the nation or in the generation.
Ya jamii. Ndio lengo la wajibu wako.
And that is your intention, and that should be your target.
Lengo lingine ni kupanda maadili ya kimungu ndani ya jamii
And another thing, and is also to build,
na kujenga msingi wa maadili ya Mungu ndani ya kimungu ndani ya nini? Ya jamii.
and is to build the foundations of God in the nations.
Huo ndio mzigo ambao uko nao.
And that is your responsibility.
Pale unapoona misingi imeharibiwa, unatakiwa wewe ile misingi ambayo imeharibiwa, kabla ya kujenga ile mingine ambayo imeanza kuinuka kuharibu misingi ya kimungu, uibomoe na ujenge misingi ya kimungu ndani ya watu.
When you see the foundations has been destroyed, you must go to those destroyed foundations. You must continue. You must destroy it, and you also plant the foundations of God in the nation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini watu wengi wamejisahau hizo hatua.
Many people have forgotten themselves.
Wamekuwa mbwa bubu, mbwa wasiobweka, hawaongei.
They have been deaf, as God is deaf. They don't speak.
Wanapoona mabaya wananyamaza, wanakaa tu, na ulimwengu umeharibika.
When they see bad things, wickedness, they just be quiet. And the nation or the generation has been destroyed.
Siku moja nilipambana na askofu mmoja wa Kitanzania kwenye mtandao.
I met with a bishop from Tanzania on the social media.
Nilikuta ametangaza kwamba tutakuwa na maombi ya kuombea taifa nzima.
He announced that we're going to have prayer for the whole nation.
Kwa hiyo mashehe wote na mapasta wote tukutane kwenye ukumbi fulani, ndipo tutafanya maombi ya kuombea taifa.
So all the sheikh and all the pastors, we must meet somewhere.
Nikamwandikia nikamuuliza, imekuwaje wewe ufanye maombi ya taifa ushirikishe mashehe?
So I sent him a message. Why are you including the sheikh?
Umeshirikisha mashehe kwa misingi ipi?
What foundation do you have to include the sheikh in the prayer?
Maandiko yanasema kuna uhusiano gani kati ya sanamu na hekalu la Mungu?
And the scripture say, what is the relation between the idols, also darkness and light?
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Maandiko yanasema. Sasa wewe umetangaza maombi ya taifa, umeshirikishaje mashehe?
There's no relation. And by you announcing the prayer of the nation and by you including the sheikh,
Mnadili gani wewe na mashehe? Nilimuuliza unadili gani na mashehe?
what kind of job or what do you have?
Oh,
What business do you have with the sheikh?
unajua ndugu yangu, Mambo mengine tunakwenda kulingana tu na taratibu za kiserikali.
But you see, my friend, here is the response. Are we just following the law of the country?
Kweli kanisa linakwenda kufuata taratibu za serikali?
The church must not follow the law.
Serikali ndizo zinazoharibu jamii kulingana na sheria zao.
The government is the one that destroyed the nation more than where we're supposed to say no, we must say no.
Pale inapotakiwa tuseme hapana, tunatakiwa tuseme hapana, ili tupande maadili ya kimungu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
So we can plant the foundations of God in people.
Maadili ya kimungu yanapandwa kwa gharama, hayapandwi hivi hivi tu.
The foundations of God has a cost, has a price.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wewe mwenye haki, maandiko yanakuuliza misingi inapoharibiwa wewe utafanya nini?
To be a righteous. When the foundations are destroyed, what are you going to do?
Nitasema mambo mengi, lakini hili swali hili liwe ndani yako.
I might say many things, but this is the question.
Misingi imeharibiwa, mimi nitafanya nini kama mwenye haki?
This is the question. What are you going to do when the foundation are being destroyed?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunakwenda jambo letu la tatu, gharama ya kuwa mwenye haki.
And we're going to our third thing, what the righteous is supposed to do.
Gharama ya kuwa mwenye haki.
The price of being righteous.
Mathayo sura ya 10 na mstari wa 34 hadi 37. Wanaoandika waandike.
Matthew 10,
Mathayo sura ya 10 34 hadi 37.
34 all the way to 37.
Na Matendo ya Mitume sura ya 20 22 hadi 24.
And the Acts 20, 21 to 24.
22 24.
22 to 24.
Yeah. Mathayo tunasoma ile Mathayo, aliye tayari atusomee Mathayo sura 10 34 hadi 37.
Matthew 10, 34 to 37.
Mathayo sura 10.
Matthew chapter 10, verse 34 to 37.
Tunasoma Mathayo sura ya 10 34 mpaka 37. Neno la Mungu linasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga. 35. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe, na mkwe na mkwe mtu. 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala hapendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Matendo sura ya 20
And the Acts chapter 20,
Kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, nikiwa nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayo nikuta huko. 23. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na ziki vyaningoja. 24. Lakini siyasahau maisha yangu kuwa kitu, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
sihesabu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Yesu anasema kwamba
Jesus says that
msizani nimekuja kuleta amani duniani, bali nimekuja kumfitini baba na mwanaye,
don't think that I came to bring peace on earth, but I came to put a father against the child, a husband and a wife,
mme na mke, mkwe na mama yake nini, mkwe.
the in-law and the mother-in-law.
Akasema adui wa mtu ni wale wa nini, wa nyumbani mwake.
The enemy of the person is the ones within the household.
Ukimpenda baba yako kuliko mimi haunistahili.
But if you love your father more than me, you are not worthy of me.
Ukimpenda mke wako kuliko mimi hainistahili.
Ukipenda binti yako kuliko mimi, hainistahili.
If you love your daughter more than me, you are not worthy of me.
Haunistahili.
You're not worthy of me.
Sasa mtu anaweza akajiuliza, siku Yesu alizaliwa, malaika waliimba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote waliofanya nini?
You must ask yourself, when Jesus was born, when the angels sang and praise and worship, but he's saying that he did not come to bring peace.
Aliowaridhia. Kwa nini Yesu anasema hakuja kuleta amani? Amekuja kutufitini. Alafu tena unakwenda kukuta Yesu anataka kusulubiwa, anaambia amani yangu nawapeni, sio kama ulimwengu utoavyo. Na huku yeye amesema hakuja kuweka amani.
And then right before he was crucified, he said, I give you peace, not as the world gives you, but I give you a different peace.
Ukiangalia kwa haraka haraka kwa akili za kibinadamu utasema mbona Yesu alikuwa anatuchanganya?
He was confusing us if you try to analyze as men.
Lakini haja kuchanganya. Kila jambo ambalo amelizungumza liko kwa namna yake na kwa njia yake.
Everything that he spoke of, it has his own way.
Lakini ili analotaka kusema hapa ni kwamba unaposimama kuwa mwenye haki, baada ya kumpokea Yesu Kristo umesimama kuwa mwenye haki,
But what he's trying to say here is this. When you stand as the righteous, after receiving Christ, you stand as a righteous.
mke wako kama si mwenye haki atakuwa adui yako.
If your wife is not a righteous, it's going to be your enemy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako kama si mwenye haki atakuwa adui yako.
If your child is not righteous, they're going to be, there's a proverb of Kibembe says this.
Kuna methali moja ya Kibembe inasema hivi. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Ai.
There's a man that was called Ahi, and he had a son.
Alikuwa na kijana wake. Kila siku anakaa na kijana wake kumpa mashauri, maonyo, mwanangu acha kuishi hivi, acha kuishi hivi kwa hivi.
He would stand with his son or sit with his son and warn him all the time.
Ai akasema, huyu mzazi huyu ni mzazi mbaya, sio baba yangu huyu.
And the child will say, this is a bad parent, he's not my father.
Kila siku ananiambia ambia mimi nisifanye hivi, nikifanya hivi nisifanye hivi. Huyu sio baba yangu.
Every day he's telling me, don't do this, don't do this.
Bali nisingizia kwamba huyu ni baba yangu huyu.
He's not my father.
Kwa hiyo mimi nitaenda natafuta baba yangu ulimwenguni huko. Ai akachomoka.
I'm going to look for my father. So the son, he left.
Anaenda anatafuta baba yake.
And he's looking for his father.
Akifika hapa Colorado, tulimwona mtoto wa hii hapa.
And you see in Colorado and say, we saw his son.
Akifika Texas, mtoto wa hii alipita hapa.
And we saw the son here.
Akifika California, mtoto wa hii amepita hapa.
And he go everywhere he goes, he say, oh, the son of Ahi is here.
Akifika Arizona, mtoto wa hii ala, popote ninapokwenda mimi ninaambiwa mtoto wa hii, mtoto wa hii, mtoto wa hii.
Everywhere I pass, they say, the son of Ahi, I'm in the wrong.
Hata mimi niko kwenye makosa, ngoja niende ninatafuta kwenye niliacha baba yangu nani? Ai.
Let me go back to where I left my father Ahi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the Lord Jesus.
Kukaripia,
To warn,
kuonya, kukemea haitamfanya mwanako akose kuwa mwanako.
and to rebuke. It will not dismiss your child to be your child.
Atakuwa mwanako tu.
It will continue to be your child.
Haitamfanya mke wako akose kuwa mke wako, atakuwa mke wako tu.
It will not dismiss your wife to be your wife.
Haitamfanya kaka yako akose kuwa kaka yako, atakuwa kaka yako tu.
It's going to be your wife. And your brother and your sister and your mother are going to be your continue to be your mother.
Haitamfanya mama yako akose kuwa mama yako, atakuwa mama yako tu. Lakini usimame.
But you must stand.
Connection na nani?
Connection with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the Lord Jesus.
Mateso.
The
Mwenye haki lazima gharama yake ni nini?
struggle of the righteous.
Ni mateso.
The price must be struggle, suffering.
Biblia imezungumza watu wengi walioteswa kwa sababu ya haki. Danieli alitupiwa kwenye nini? Tundu la nini?
The scripture talk about all those that suffer because of him, because they stood for the righteous.
Kwa sababu alisimamia nini? Akina Shadraki, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru la nini? Kwa sababu walikuwa wenye nini?
They stood in the righteous.
Mordekai atengenezewa nini?
The Mordecai was built a case, but he stood.
Mti, kwa sababu alikuwa mwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mitume wa Yesu Kristo, ukisoma historia ya kanisa, mitume wa Yesu Kristo
The apostle of Jesus Christ, when you read the history of the church,
walio wengi wote walipita kwenye nini? Mateso. Kwa sababu ya nini?
many of them went through suffering because of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtume Yohana aliwekwa kwenye pipa la mafuta. Wale kina mama wanaopika mafuta yakitoka kule kwenye nani, kwenye chungu yakipiga hapa cha, unasikiaga aje?
The Apostle John was put in
Sasa yeye alitumbukizwa kwenye pipa la nini?
the pot of oil.
La mafuta.
And he was put in the pot of oil that's boiling.
Mtume Yohana, historia inasema alitumbukizwa kwenye pipa la nini? La mafuta.
He was put in the boil oil in the pot.
Akaanza kutokota ndani ya pipa ya nini? Ya mafuta. Akatokota kutokota, mtu yuko pale pale.
And he was fried, but he was boiled, but he will continue to be there.
Mtu yuko pale pale, Mungu yuko naye.
And he continued to be there.
Wakamtokotesha, wakaona hapana, hii mboga inakataa kuiva hii.
And he won't be cooked.
Kule kambini kulikuwa maharagi moja waliita jina yake Bikumagu.
He wasn't cooked.
Walikuwa wanaita ile maharagi jina yake Bikumagu. Unaweka maharagi jikoni leo, yanaliwa kesho kutwa, kesho kutwa.
You will put the beans today until tomorrow.
Wakaanza kuita hii maharagi ni Bikumagu.
And then they'll call it Bikomagu.
Jina la mmoja jenerali wa kijeshi wa Burundi kule alikuwa anaitwa Bikumagu.
Amen.
Wakaanza kuita maharagi Bikumagu. Sasa waliona Yohana kwenye pipa la mafuta amekuwa Bikumagu.
And then they see John has become hungry in the boil of pot.
Wakamtoa kwenye pipa la mafuta ale, mkamtupe Patmo aende kufa na njaa kule kwenye kuwa wanyama wa mwituni wa
And then they sent him to the island of Patmos so he can die with hunger.
nyoka wakali wenye sumu wa mle huko.
All kind of wild animals.
Kumbe wanakwenda kumpeleka aende kukutana na Mungu apate mambo ya kimbingu zaidi.
But they didn't know they ushered him to go meet with God.
Na kati ya mitume wa Yesu Kristo ndiye mtume aliyekufa kifo cha kawaida.
And we all, the apostle, he's the only one that died a natural death.
Alikufa kifo cha uzee, hakufa kifo cha kuuawa.
And he did not die with being murdered.
Lakini wengine wote walikufa kwa kuchinjwa, waliowekwa kwenye misalaba, waliokatwa na misumeno, waliowekwa kwenye makuni ya moto, wakaunguzwa, wakauawa.
Some were butchered and some were put on the cross, and some were put in fire.
Hiyo ni gharama ya kuwa mwenye haki.
And that's the cost of the righteous.
Sasa kama wewe umechaguliwa, umemchagua Yesu Kristo, unaogopa kusimama katika haki kwa sababu ninaweza nikapata matatizo, haumfai.
And if you are choosing Jesus Christ and you refuse to stay,
Yesu Kristo anasema haufai nini? Haufai.
Jesus Christ said that you are not worthy.
Usimame katika haki, kwa maana mateso ni sehemu ya maisha ya mwenye nini?
You must stand in the righteous, in the truth.
Mwenye haki.
Because suffering is one of the price of the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tuangalie ahadi za Mungu kwa mwenye haki.
And let's see the promises of God to the righteous.
Zaburi ya 34 mstari wa 19.
Psalm 34.
Zaburi ya 34 mstari wa 19.
Psalm 34:19.
Tasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 34 mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Amena.
Ahadi za Mungu kwa mwenye haki.
The promises of God, of the righteous.
Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
The righteous might have many trouble, but he must deliver him from all of it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema Yohana aliponywa na Bwana wakati wa mateso.
Did we say John was delivered by God through suffering?
Lakini Bwana kukuponya ni njia nyingi sana.
God has many ways to deliver you.
Bwana anaweza akaona umepita kwenye mateso sana kwa ajili ya haki,
He will see that you went through a lot of suffering, and then he will rest you.
anakupumzisha. Ni njia nyingine ya kukuponya. Ndio
And that's another way. That's why Paul,
maana Paulo alisema kwamba hivi,
that's why he said this.
kuishi ni Kristo na kufa ni nini?
To live is Christ, and to die is benefit.
Ni faida. Kwa hiyo mateso yanaweza yakawa mengi, lakini Bwana atakuokoa na hayo yote mateso.
The suffering might be many, but God will save you from all the trouble.
Bwana anaweza akaona mtumishi wangu amepita katika mateso mengi sana, kwa hiyo kupitia haya mateso ngoja nimpumzishe.
He said, my servant have went through many, and let me rest him through to save him.
Unaweza ukapumzika kupita yale mateso.
And you can rest.
Ukipumzika ni faida, ndivyo anavyosema Mtume Yohana Paulo.
You to die or rest is gain.
Lakini kama bado unaendelea kuishi, ni Kristo anaendelea kufanya nini?
But if you continue to live, is Christ that is living.
Kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kuna ahadi ya kuponywa na Bwana wakati wewe umesimama katika nini?
So there are promises that to be saved by the Lord through as a righteous.
Katika haki. Kuna ahadi ya kuokolewa na Bwana unaposimama katika haki.
There's a promise of being saved when you stand in the righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna andiko lingine ambalo ni la Mathayo sura 5 mstari wa 10 hadi wa 12.
And there's another scripture, Matthew 5:10 to 12.
Sura 5 mstari wa 10.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Sema.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 10 hadi 12. Neno la Mungu linasema, heri wenye
Twende pole pole mwalimu.
Let's go slowly.
Twende.
kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya nini? Haki.
Blessed are those who are persecuted because of righteousness, but the kingdom of God is
Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Endelea.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu.
theirs.
12. Furahini na kushangilia
Kwa sababu
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Amena.
amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ahadi nyingine ya Mungu,
This promise of God,
anakupa uweri wewe ukisimama katika haki.
He's giving you blessings when you stand in the righteous.
Unakuwa katika uweri.
You have the blessings.
Uweri Ni maisha, kuwa na maisha yaliyo bora zaidi,
Being blessed, you have a more special life, a peaceful and a peaceful life.
maisha ya amani, maisha matulivu. Umesimama katika haki katika ulimwengu huu, unatarajia kuingia katika ufalme wa Mungu wenye maisha ya nini?
You stood in the truth in this generation. You are waiting to enter in the kingdom of God this is not the life.
Ya uweri. Hapa hakuna maisha, hakuna maisha.
No, there's no life here.
Hata utembelee magari ya mamilioni sio maisha.
Even if you drive millions dollars of cars,
Ikigongwa inakuwa sawa sawa na gari ya dola 1500. Ikigongwa ya milioni 2 inakuwa sawa na gari ya 1500.
if it's being hit, it's in the same as 1,000.
Kuna nini? Ni nini?
What is it?
Sio kitu.
It's nothing.
Sio kitu.
It's nothing.
Tengeneza meza iharibike na vyakula. Utafanya kula sasa hivi ni saa ngapi? Saa 10. Ikifika masaa 6 tu
When you reach at 6,
hakuna. Ni maisha.
there's nothing. It's life.
Vaa vizuri ujuavyo. Toka uende chooni ujinuse hivi, utasikia wewe uko nanuka.
Dress well as you know. And then smell yourself.
Uko na maisha. Hata upige perfume za kiasi gani.
It's not life. Even if you pour how many perfume.
Upige perfume za kiasi gani.
Even if you pour expensive perfume.
Wewe tembea tu kidogo tu. Alafu uende sehemu ujinuse, utasikia unanuka.
And then you smell yourself, you find you smell.
Uko na maisha. Lakini kuna maisha ya uweri.
But there's a blessed life.
Na hayo maisha ya uweri yameandaliwa wale watakaosimama katika nini? Haki.
Because this physical life is for those that will stand for the righteous.
Usijivunie haya maisha.
Don't be proud of this life.
Hakuna maisha hapa. Hakuna maisha.
There's no life.
Maisha ya uweri yanakuja, yako mbeleni.
The blessed life is in the front.
Lakini atakayeingia katika maisha hayo ya uweri ni yule ambaye amesimama katika nini?
But those who are going to enter in the blessed life are those who are going to stand in the truth.
Katika haki. Anatembea katika haki.
They walk in the truth.
Watu wote wanaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
And people see that this is a servant of God.
Mapepo yashuhudie huyu ni mtumishi wa Mungu.
And then the demons to testify, and even Satan to testify you're a servant of God.
Shetani ashuhudie huyu ni mtumishi wa Mungu. Wewe ndio una uweri wa kuingia katika maisha ya nini? Ya uweri.
Because you are the one who worthy of the bless of the...
Lakini kama bado wewe ni mtu wa kupiga piga chenga makona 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 makona, haumfai Mungu.
But if you live a life of sneaky, sneaky, you are not worthy of God.
Yesu anasema haumstahili kwa sababu haujasimama kama mwenye haki.
Jesus says that you are not worthy of him because you're not standing as the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haya ni maneno ya Mungu.
Yeah, these are the words of God.
Sijaongea yaliyo yangu.
I did not speak of my own words.
Na Mungu kuyaleta haya ameyaleta kwa shabaha.
And the person that brought this have intention.
Anataka sisi tusimame katika haki.
We must stand in the truth.
Tusiangalie taratibu za kiulimwengu.
We must not follow the instruction of the world.
Taratibu nyingi za kiulimwengu zinapotosha.
When it's enough,
Ushasikia wapi mtu anabadilishwa viungo vya mwanamke vinaenda kuwekwa kwa mwanaume?
where have you heard that a person changed their sexuality from woman to man and man to woman?
Viungo vya mwanaume vinaenda kuwekwa kwa mwanamke. Mtu anavaa kashipe na yako na mandevu.
And then the man will pull a dress and they have beard.
Kwa nini hawajawahi kutoa mandevu yasionekane?
Why can they remove the beard to not be seen?
Mwingine anavaa masuruali eko mwanaume na maziwa imesimama.
And then other in the pants, and then they have chest and they're standing.
Kwa nini wasiandoe na maziwa? Uharibifu.
It's ruined.
Tusimame katika haki.
And we must stand in the right, in the truth.
Tusimame katika haki.
And we must stand in the truth.
Unasikia huyu ni boyfriend wangu, huyu ni girlfriend wangu.
You hear, this is my boyfriend.
Vya wapi na vya wapi hivyo?
This is my girlfriend.
Mbuzi na visamvu vinaweza vikakaa sehemu moja.
When? Have you seen a goat and a different animal to go?
Mbuzi na visamvu vinaweza vikakaa sehemu moja. Simba na nyama inaweza kaa sehemu moja.
Can a lion be girlfriend?
Sasa unasema girlfriend, girlfriend. Ni elimu ya kishetani.
Those are the things of the devil.
Tusimame kupinga hayo kama wenye haki.
We must be against those things as the righteous.
Tusimame kupambana na hayo kama wenye haki.
We must stand and against it as the righteous.
Tuko wenye haki, tusimame kupambana, ndio kazi tulio nayo.
And that's the work that we have.
Tusinyamaze, piga kelele, paza sauti.
We must not be quiet. You must shout and raise your voice.
Kama ni kupigwa risasi na mwanako akupige risasi kwa sababu umesimama nini?
Even if you are being, even if you get shot by your own child, but you stand in the righteous.
Kwenye haki. Usipinde pinde mambo, usipinde pinde mambo. Mungu alishaweka mambo yako kwenye msimamo, kwenye mstari.
But you must not.
Hayo ndio tunatakiwa tuyafuate.
God has put his things straight up, straight.
Haleluya.
Amen.
Nimesema mambo mengi.
We say many things.
Aliye na sikio ameisha sikia, na ambaye hana sikio basi vinapita. Mungu mwenyewe atajua jinsi vitakwenda naye.
Those with ears have heard, and those who that don't have ears have not.
Nafikiri tusimamie hapa.
Amen. Let's stand here.
Nitaomba tusimame ili tumuombe Mungu atupe ujasiri wa kusimama kama wenye haki.
We must stand and ask God and pray to God that he give us the boldness to stand in the truth.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liwe? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno Usiloliweza? Bwana, je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liwe? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usiloliweza? Bwana, je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo
Liweza.
Baba mwingi wa rehema, Baba mwingi wa upendo, ninakushukuru kwa maana umesimama kunionya kulingana na maisha ya ulimwengu ninayokwenda kuyaona na kuniambia mimi ninatakiwa nisimamaje kama mwenye haki.
Amen.
Umeniambia Bwana, ninatakiwa nisimame kwa zamu yangu kama mwenye haki. Umeniambia Bwana nisikweze kuwa mwenye kunyamaza wakati ninapoona maovu. Umeniambia Bwana nisimame katika wajibu wangu wa kung'oa mila au tabia potovu au hali potovu katika jamii na kujenga hali iliyo njema ya kiungu ndani ya jamii. Na umeniambia kwamba ninatakiwa niyatoe maisha yangu kuwa gharama kwa ajili ya nini? Ya kusimama katika haki. Umeniambia kwamba niweze kutarajia ahadi ya maisha ya uweri nikisimama katika mwenye haki. Bwana, kwa akili za kibinadamu siwezi kusimama, na kwa nguvu za kibinadamu siwezi kutenda kama haya unayosema mimi niweze kuyatenda. Lakini kwa neema ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana wewe unaweza ukanisaidia. Ninaomba unisaidie nisimame. Saidia baba yule, saidia na mama yule, kijana yule na binti yule. Uwasaidie Bwana, tuweze kusimama kuwa wenye haki mbele za macho yako katika ulimwengu huu wenye kupotoka, ulimwengu huu wenye adha na matatizo mengi sana. Bwana, tusimame kama wenye haki mbele za macho yako. Tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zishuke, ziweze kutusaidia tusimame pamoja na wewe Bwana. Ninashukuru kwa maana wewe ni mwema na utaendelea kuwa mwema katika maisha yetu, na utaendelea kutushauri kama wanao, na utaendelea kutuhekimisha kama wanao, na utaendelea kutuelekeza kama wanao. Neema ya Yesu Kristo iendelee kukaa juu yetu. Ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen.
If you be blessed by God.